Bila shaka mtazamaji wa Nia TV, moja kwa moja nina ripoti kutoka hapa Machinga Complex. Nia TV tumekuja kupata maoni na hisia mbalimbali za mashabiki kuelekea katika mchezo wa African Football League, na hapa tayari nipo na kaka. Kaka, mambo vipi?
Bana poa.
Bana, tumekutana maeneo haya Machinga Complex, lakini dhumuni ambalo ninataka kufahamu kutoka kwako, wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba Sports Club.
Mnyama.
Mnyama mwenyewe.
Ndio.
Wa mwituni. Yeah.
Kipi ambacho kinakutofautisha wewe na timu zingine?
Mashindano.
Ndio.
Mashindano makubwa. Sababu mimi nacheza mashindano makubwa.
Ndio.
Ninashiriki mashindano makubwa.
Ndio.
Africa Super Cup.
Ndio.
Yeah, ambayo ndo mara ya kwanza naandaliwa na ndo mimi wa kwanza kucheza Tanzania, kushiriki Tanzania.
Watu wanasema Simba mara kadhaa tumeshuhudia, au wengine wanasema imekuwa ikibebwa katika michezo ya NBC Premier League. Wakaendelea mbali wakasema kama NBC Premier League mnabebwa, basi hata michuano ya kimataifa hamtafika mbali. Unalizungumziaje hili?
Hawajui soka.
Ndio.
Hawajui soka. Tatizo la marefari haliko Tanzania tu.
Ndio. Ndio.
Hadi Ulaya matatizo yapo.
Ndio.
Pamoja na kuweka VAR, lakini bado matatizo yapo.
Ndio. Ndio.
Halafu hao wanaosema hivyo kwanza waulize ni wakina nani?
Ndio.
Mashabiki wa timu gani? Umeelewa sijui? Kwa sababu sisi tuna upinzani wa timu mbili. Yaani mtu yeyote akikwambia mimi shabiki wa Azam, muongo. Sisi tuna mashabiki wa timu hizi Nikishinda mimi, hata kama nikishinda Al Ahly, atakwambia nimebebwa.
Mbili. Ndio.
Hata kama kosa sio langu, mimi kazi yangu kuweka mpira kambani. Kazi ya Jean Bereke nimemtuma mimi.
Ndio. Ndio.
Weka mpira kambani.
Sawa sawa.
Maamuzi ni ya kocha na refa.
Ndio.
Refa yeye ndo anatoa nini? Maamuzi.
Sawa sawa.
Kosa kwangu?
Hapana.
Kosa kwa timu yangu?
Hapana.
Mimi ninachohitaji ni Hata ukiingia kwenye kocha, kocha akiwa anamfundisha mchezaji anamwambia aje, wewe usimtegemee refa.
ushindi. Ndio.
Weka mpira kambani, refa atatoa maamuzi.
Sawa sawa.
Umeelewa sijui?
Weka mpira kambani,
refa atatoa maamuzi. Ushaelewa? Unaweza ukaacha kuweka mpira kambani, refa akakwambia so offside. Wewe unakuwa umeikosesha timu ushindi.
Kwa haraka haraka, hebu tuambie kesho Al Ahly anakufa ngapi pale Lupaso Benjamin Tatu.
Chuma tatu. Usiulize chuma tatu.
Tatu bila au tatu?
Tatu kavu.
Ndio.
Msimu mashindano mapya Naenda kumtoa Al Ahly.
Ndio. Ndio. Unaenda kumtoa
Al Ahly. Wewe utakuja unanitafuta blaza.
Ndio.
Mimi niko hapa. Mara nyingi nakuaga hapo Karume.
Maeneo gani?
Hapo Karume kwenye kijio cha kahawa hapo.
Ndio.
Nakuaga niko pale.
Sawa sawa.
Wewe utakuja kunitafuta. Aidha Ijumaa tatu.
Ndio.
Leo Jumaa ngapi?
Leo ni Ndio.
Leo Ijumaa, leo Alhamisi. Si ndio?
Yes.
Kesho tunapiga.
Ndio.
Ijumaa mosi.
Ndio.
Kama utapata muda njoo pale.
Sawa sawa.
Chuma tatu tunaenda kuandika rekodi mpya, historia mpya. Kwanza sisi Al Ahly sasa hatumuogopi.
Ndio.
Tushakutana naye mara kibao.
Sawa sawa.
Mechi ya mwisho yeye anaomba mpira uishe.
Ndio. Sawa sawa. Alikuwa anapumulia gesi.
Anapumulia gesi na yeye anatangulia goli hapo.
Ndio.
Lakini aliomba nini? Kuonyesha kwamba anatuogopa, kaja na kila kitu.
Ndio.
Kwamba sisi ni wakubwa kwake yeye na yeye anatuhofia sisi. Pamoja na yeye kuwa ndo namba moja kwenye ranki.
Ndio.
Lakini amekuja na kila kitu. Yaani kila kitu kabeba.
Ndio.
Kulingana kwamba anatuhofia. Kwa hiyo kitakachomuua kwanza ni hofu.
Sawa sawa.
Hofu yenyewe tayari ishafanyaje? Ishampoteza. Kwa hiyo tunaenda kumpiga pale Lupaso.
Hebu niambie ubora wa timu yako Simba Sports Club iko wapi?
Unajua kuna watu walikuwa hawajui blaza.
Ndio.
Ile mechi zote zilizopita za Simba alikuwa anajua kwamba anaenda kukutana kushindana mashindano makubwa.
Ndio. Ndio.
Robertinho akatumia mbinu kwamba hawa sasa watakuja kutusoma sisi game yetu.
Ndio.
Inabidi tucheze chini ya kiwango. Kila mtu anayesema yeye timu ya Simba ni mbovu, aje niambie ubovu wa timu ya Simba uko wapi? Mechi ngapi?
Mechi 5.15.
Point 14.
Magoli 14.
Ushaelewa sijui? Unasema hiyo timu mbovu. Ukitaka kushinda kwa Simba, mfunge kuanzia goli 2 kuendelea.
Sawa sawa.
Ukimshinda moja bado hujamfunga.
Kuna kauli ambayo ilikuwa ikienea kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba ukiona Simba anaongoza ligi basi Dar es Salaam Young African hawajacheza. Wewe ilikuwa inakuathiri kwa namna gani?
Hicho ndio kilitukwaza sisi.
Ndio.
Tukaamua kwamba msimu huu sasa tunataka tuwaonyeshe kwamba sisi ni level nyingine tofauti na nyie.
Lakini mmebebwa.
Hapana, sio tatizo langu, sio kosa langu. Refari angesema goli lile. Ungesemaje? Hapa saizi ungekuja kuniambia nimebebwa. Sasa mwaka jana mimi nakukumbusha sasa.
Ndio, waambie
Mwaka jana mimi nakukumbusha mwaka jana. So nasema sina nabebwa. Mechi na Geita wao ilikuwaje?
Sawa sawa.
Umeelewa sijui? Sio hiyo tu moja.
Mechi na nani walikuwa wanacheza na Ruvu Shooting.
Ndio.
Ilikuwaje? Sio kama unanielewa brother? Tulilalamika.
Sawa sawa.
Tumeelewa? Mimi nikwambiaje, msimu huu hawa wataleta lawama TFF kwamba anatubeba sisi. Wao wamechukua kombe misimu hii, sisi tumetulia.
Miwili mfululizo. Sawa sawa.
Hatukupiga kelele na Karia sijui nani, tulikuwa tumetulia. Sasa msimu huu watulie.
Ndio.
Tule mtoli, nyama ziko chini.
Tule mtori.
Nyama ziko chini.
Kulikuwa na kauli ya semaji la Simba au semaji la CAF Ahmed Ally kabla ya kuanza mashindano ya NBC Premier League, akawa anasema mwaka huu tunataka tuchukue makombe yoyote ambayo yameandaliwa NBC League, pia Mapinduzi Cup, michuano ya kimataifa na makombe mengine yote, hata kama kombe la mbuzi. Unaungana naye Ahmed Ally?
Wewe mpaka saa hizi mwelekeo unauonaje? Kwa sababu la kwanza tayari lipo kibindoni.
Lakini ligi bado, ligi bado.
Ni kweli kabisa. Ni kweli. Lakini wewe unayeona mwenye uwezo wa kutuzuia sisi ni nani? Mwenye uwezo wa kumzuia Simba ni
Yanga anaweza akakuzuia, Azam anakuzuia.
amecheza mechi ngapi?
Yanga michezo mitano, Azam michezo.
Ana pointi ngapi?
Yanga mpaka sasa ana pointi 10 na ngapi?
10 na ngapi?
12, kapoteza moja, ndio.
12. Hasa ananizuiaje huyo mtu? Kwa sababu bado yani mimi mpaka saa hizi, umeelewa?
Lakini ligi bado.
Ushindi wangu, yani kombe langu liko mikononi mwake. Mechi moja tu nikimfunga yeye, ana shughuli. Ana shughuli.
Hebu ni kwa haraka haraka tunitajie first 11 ya kwako wewe, sio ya Robertinho, ya kwako wewe ndio.
Ya kwangu mimi. Bwana, brother umetisha sana. Bwana, mimi naenda na Ali Salim.
Ndio, twende pale.
Umeelewa? Naenda na Ali Salim namba 1 golikipa. Umeelewa? Naenda na namba 2 Shomari Kapombe, Show me the way. Namba 3 namtia Shabalala. Winga hiyo. Yaani yule sio beki, ile winga. Sio kama unanielewa vizuri. Alafu hapa namba 4 kama kawaida Mwamba anacheza pale Shema Aroni Fondo. Umeelewa? Huyo Mwamba mtu na nusu. Yule pale. Unajua MVP yule. Hapa anakuja pale namba 5 anasimama kama kawaida Enoch Inonga. Mzima yule. Yaani yule hata akae majeruhi miaka mingapi, akija anatisha vile vile. Hajawahi kuwa chini kiwango chake. Anakuwa vile vile. Namba 6 pia Mwamba pale sasa mimi kwa mimi Kanuti pale Mzamiru Punda namshusha chini. Kwa sababu unajua kwa nini? Ngoma yule ni hatari akiwa juu.
Bala.
Yaani yule ngoma siku moja mweke namba 8 pale. Alafu anakutana na Chama pale, sio? Namba 8, alafu namba 10 anakutana na Chama. Alafu chini niwekee Onana.
Ndio.
Sio kama nielewa?
Sawa sawa.
Niwekee Onana chini. Alafu pembeni huku ntilie Kibu.
Kibu Dennis.
Kibu Denga.
Kibu D Prosper.
Yule ntilie Kibu. Huyo mara chelewa nitilie pembeni yule. Alafu mwamba pale ngoma mwenyewe anajua cha kufanya. Unajua? Anajua cha kufanya yule mwamba. Anatisha. Cha. Alafu kuna Chama hapo, ujue. Alafu bado sasa pale kuna jini pale. Yule jini anakaba watu hawa Jini Bereke.
Wawili.
Huwa anacheza na watu hawa kama hujawahi kumgundua. Hajawahi kukabwa na mtu mmoja. Hajawahi kukabwa na beki mmoja dunia. Yaani toka anaanza kucheza mpira Tanzania hajawahi kukabwa na beki huyu.
Sijamsikia Ntibazonkiza.
Bazongeza sababu kwenye kosi hilo anachezaje bwana?
Anaanzia benchi Saido.
Yule kwenye kosi hilo anachezaje? Atulie kwanza. Aache. Kuna Chama pale afu nani ameshalisogezea ngoma pale? Maana ngoma na Chama lao hili yani wote ni hatari kwa kupenyeza pasi. Sasa yule ngoma ana jicho. Ni cha. Yaani kwa hali mwanangu. Blaza, utakuja kuniambia.
Manula ametoka kwenye majeraha na mechi ya kesho labda tunaweza tukamuona katika kikosi chako. Kwani unaonaje Manula akapumzika alafu tukamwanzisha Ali Salim?
Na malengo kwa sababu ule mchezaji ule kidogo katoka kwenye majeruhi. Unajua afu alikuwa majeruhi ya paja, nyama za paja, afu kafanyia operation. So kutoka kwenye majeruhi na kuja kucheza kwa sababu daktari wake alimwambia mpaka mwezi huu wa 10 ndo atakuwa vizuri. Kwa hiyo mpaka mwezi wa 10 ndo atakuwa vizuri, afu aje tu afike anakaa pale. Ah, sio kweli.
So kweli tunauza
Ah, tunauza game. Sio kweli, sio kweli. Na kocha hawezi kupanga hivyo. Kwa sababu yule dogo tayari kashaanza kuaminika na anafanya vizuri pia. Kwa hatuwezi kumtoa yule dogo, na yule ndo anakuja kuwa mlisi wake kwa sababu Manula tayari eji imeenda. Na yule dogo kakaa pale muda mrefu, alikuwa anajifunza kupitia Manula, kina Mohamed Hussein wanamuelekeza. Kwa tayari kashaiva. Umeelewa? Kwa yule dogo inabidi tuendelee kumwamini. Mechi na waida hadi mistake kidogo tu.
Ndio kwenye penalty.
Lakini mechi kidogo tu. Na ni kwa sababu alikuwa ana experience ya na penalty. Umeelewa? Lakini kocha wake alikuja akamwambia penalty zinadakwa hivi hivi na hivi. Mwisho wa siku alitulia, umeona? Aliokoa penalty ngapi pale? Umeona? Kwa sasa hivi yuko vizuri. Alisani.
Ticket nataka nifahamu, ticket tayari umeshakata ticket
Tena mimi VIP.
Shilingi ngapi?
VIP kuna ile VIP B 30,000. Sio nakumbuka. Ya mimi ndo ne.
30,000.
Oh, ya.
Sawa sawa. Hebu toa neno moja kwa mashabiki wa Simba ambao bado hadi dakika hii hawajakata tiketi na wanataka kufika Lupaso pale.
Kiukweli ndugu mwandishi, utakuwa uelewi kitu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mpaka saa 4 asubuhi ilikuwa imebakia 2% tu za uwanja.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Mpaka saa 6 mimi nafika hapa Mbezi kulikuwa kuna foleni ya watu wanatoka mikoani kuja kuangalia mechi taifa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kiuhalisia tu kama huna tiketi mwana Simba, mimi nikuhurumie. Huwezi kuja, yani kwanza utakuwa mtu wa ajabu mpaka saizi huna tiketi. Arsene Wenger uko pale, Mane yuko pale, Ronaldo yuko pale.
Bwana Ronaldo si wapo huko bwana, huko wapi Al Nassr?
Masiala bwana blaza. Wapi yuko hapo Saudi yule dakika 0 tu.
Ndio.
Haujui kama ana ndege yake yule jamaa.
Au sio bana?
Haujui. Yaani yule pale mwamba atakuwepo kwenye mashindano yale. Umeelewa sijui? Kwa wote watakuwepo pale. Haujaiona pichi ndani ilivyotengenezwa?
Nimeona.
Umeona kila kitu. Sasa mgeni rasmi atakuwa Arsene Wenger. Ndio pale mgeni jana.
Wewe mwenyewe binafsi, wewe mwenyewe bai saa ngapi utakuwa upo Lupaso pale?
Mapema sana.
Ndio.
Usiniulize mimi kusubiria, mapema sana.
Ndio.
Mimi sitaki kusubiria.
Au sio?
Kila kitu maandalizi yako vizuri.
Sawa sawa.
Kwenye tao kila kitu iko vizuri. Mapema sana gari ipo.
Swali la mwisho kwako ni mtangazaji gani wa Azam ambaye unapenda atangaze kesho? Aidha
Baraka Mpenja, usiniulize mara nyingi Baraka Mpenja.
kwa nini Baraka Mpenja na ngoja taratibu, twende taratibu.
Eh bwana.
Kwa nini Baraka Mpenja na sio Pasco Kabombe au sio Idi Salim Kidedea au sio Ramazani Ngoda na watangazaji wengine? Kwa nini Baraka Mpenja?
Eh bwana, yule jamaa kwanza kuna magoli mimi nayaona yatatokea pale Simba.
Ndio.
Hakuna mtu wa kutoa jina tofauti na Baraka Mpenja.
Ndio.